Mambo vipi wadau, karibuni tena kwenye programu yetu ya afya na uzazi. Kuna swali moja ambalo mdau mmoja amesema kwamba yani yeye akipima ovulation kwa sababu anapambana anataka kupata mtoto, ila akipima ovulation kwenye vile vistiki vya kuonyesha ovulation inaonyesha positive, lakini mimba hapati. Sasa kuna jambo ambalo nafikiri ni vyema sana kila mtu aweze kulitambua. Unapopima ovulation maana yake nini? Unapima hormones ambazo zinaitwa LH, luteinizing hormone, kwa sababu ovulation mara nyingi inapimwa kipindi ambacho tuseme kama ni siku ya 14 ambapo tunasema ndo mayai yanapevuka. Kwa hiyo hizi strips hizi mara nyingi zinapima ile hormone inaitwa LH. Kwa hiyo hizi LH mara nyingi zinapokuwa ziko juu inamaanisha kwamba mayai yanaweza kupevuka, lakini hiyo sio maana yake. Wale ambao wanakaribia menopause au wale ambao wameshaingia menopause, unajikuta kwamba hizi homoni zao za LH zinakuwa ziko juu, yani zinapandishwa ili at least sasa mayai yaweze kupevuka. Sasa LH zinatengenezwa wapi? Hizi homoni zinatengenezwa kwenye ubongo. Haina maana kwamba zikiwa ziko juu inamaanisha kwamba mayai yanapevuka. Hii inamaanisha kwamba unaweza ukawa na LH iko juu, lakini kumbe kiuhalisia ziko juu kwa sababu mifuko yako ya mayai imefeli kuwezesha mayai yako kupevuka. Kwa hiyo mifuko yako ikifeli kuwezesha mayai kupevuka, basi hizi homoni za LH zinakuwa ziko juu. Basi kuwa mwangalifu sana unapocheki hizi LH au hizi hormones au ukitumia zile strip kucheki ovulation ukakuta ni positive, haina maana kwamba utapata ujauzito, ila ina maana kwamba homoni zako zinaendelea kutengenezwa vizuri na ubongo, ndio maana unaona zinasoma positive, lakini mayai yako hayarespond, hayapokei ule ujumbe kutoka kwenye hizi hormones ili yaweze kupevuka. Kwa hiyo kama hayapevuki, basi hizi hormones zinaendelea kuwa juu zaidi na kipimo chako kitaendelea kusoma positive. Hivyo basi ukiona kwamba unapima LH au unapima ovulation na unakuta ni positive na upate mimba, nenda kwa daktari aweze kukupa ufafanuzi zaidi. Kama kuna swali lolote kuhusu eneo hili la kupima ovulation, tafadhali niulizeni ili niweze kuwapa ufafanuzi zaidi. Asanteni.